Ni aje, ni vipi, mko fresh? Of course, ladies and gentlemen, karibu kwenye trending story kupitia Midundo Online Media. Mimi ni Soba Tanzania. I told you kwamba hapa tulipokaa panaitwa Eco Sana Terrace, so unaweza ukachekesha pale Instagram wanatumia Eco Sana Hub. So ukajua the way ambavyo utapata location ya kuja hapa na kufanya shughuli zako ndogo ndogo ambazo utafanya kuenjoy vitu vingi sana. Raha ya kuwa hapa unapata free wifi na vitu vingine vingi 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 zaidi. Leo niko na washikaji zangu hapa tunashare mawili matatu kuhusiana na mpango mzima wa muziki. Hapa nipo na manager of course msanii pale, lakini huku msanii hawa jamaa wote wanaitwa Latitude au vipi bana, au Latitude. Tutapiga nao story nyingi sana hapa. Tuanze na manager. Mzee wangu ni aje?
Bana budi, mambo vipi?
Wema?
Sure.
Watu wanataka wafahamu jina lako of course na kazi unayofanya.
Jina langu ni Donald. Donald.
Okay.
Shughuli zangu ni biashara. Yeah, right.
Mzee wangu
Mimi naitwa Singapore.
Okay.
Mimi ni msanii wa Latitude, pia ni producer.
Singapore.
Yeah.
Sasa Singapore si mji wa watu wa shehe?
Hapana, jina langu kabisa ni.
Asili wapi?
Asili ni Singida. Yeah.
Singidani yani huko bana. Hata Singapore of course asili Singida. Big time sana kwake. Niko upande wa pili hapa na mshikaji ambaye ukimwangalia kama yeah, mshikaji mmoja mtoto wa Bob Marley nini fresh, maisha ndio inafanya nini. Mzee wangu ni aje?
Ni full yani, full kama kawa, mambo ni yente full dikibusti almando peperu bieru.
Kama kawa? Noma sana. Jina?
Jina ni Benchazi kutoka kwa Machaliwa, kwani unateseka mpaka Latitude.
Okay. Benchaz kutoka Machelewa kwa nateseka lakini mpaka Latitude. So IG yangu ya Instagram tumesema Tanzania. Of course tunatumia midundo_online kupitia Instagram. Tucheki pia Midundo Online Media kupitia YouTube na Midundo Radio kupitia Facebook pale. So kupita pita huko kwenye mitandao kwa so dondoka kupitia www.midundoradio.co.tz. Always sauti za Afrika Mashariki na Afrika inakuhitaji. Tuanze na manager bwana. Manager ni aje?
Yes, yes, sir.
Nataka nifahamu kidogo historia yako mpaka unakutana na hawa jamaa na mpaka una form ile crew la Latitude.
Okay. Historia ni muda sana kidogo, muda sana kidogo toka 2019.
Oh yeah.
Yeah, nimekuwa nikifanya harakati zangu za biashara, lakini music ni passion ambayo ninayo kwenye moyo. So nimekuwa nikifanya harakati, lakini mara ya kwanza nafanya hizi harakati mpaka nakutana na vijana ilikuwa ni studio ama music ambayo ni iko Tabata, ilikuwa ni
Okay.
Studio ya Tundaman.
studio ya Tundaman.
Okay.
Yeah, I think. Nilifika pale kwa shughuli zangu binafsi, ndo kwa mara ya kwanza nakutana na vijana, jaribu kupiga nao story. Unajua unapofika sehemu tena lazima upate wenyeji mzee, huwezi kuingia tu.
Oh yeah. Okay.
Ya ndo kwa mara yangu ya kwanza. So niweza kufanya vitu vyangu ambavyo vilinipeleka pale. Mwisho wa siku mpaka nikapata mawasiliano kwa sababu nilipenda sana kazi zao. Nilipenda sana kazi zao, tukabadilishana mawasiliano. Nikatoa hadi kama tutawasiliana.
Okay.
Kwa hiyo 2020 tukaanza mawasiliano official mpaka kupata time ya kukutana na kukaa kujaribu kuzungumza kwa kina. Na ndo time ambayo sasa nilianza kuona kuna haja ya kukaa karibu na kutengeneza kitu.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka tulipofikia saa hizi ni family ambao tumekuja kutambulisha Latitude ambao ni group na wasanii wangu wawili hao. Yeah.
Latitude, idea ya Latitude ilikuwaje mpaka ikafikia hapa?
Idea ya Latitude nafikiri naweza nikakuachia kijana hapo ajaribu kukupa idea imekujaje kwa undani zaidi.
Mzee wangu nimeambia kijana anataka anipe idea ya Latitude imekaaje. Of course naitwa Benchaz. Benchaz, mzee wangu, jukumu la kwako hili.
Latitude mwanzo kama unaona tulikuwa tuna brand tayari, brand ishakuwa kubwa, Machaliwa kwani unateseka. Machaliwa kwani unateseka wameiti na mfumo wa comedy sana yani. Ila kumbe kwenye Machaliwa kwani unateseka kuna vipaji tofauti tofauti, ukiacha na comedy kuna kitu. Kwa Machaliwa kwani unateseka huko ndani kuna producer, kuna mtu anaweza akaproduce pia.
Ndio.
Kuna music, wana vipaji tena vya kuimba. Hasa kama kuna vipaji vya kuimba ndani ya Machaliwa kwani unateseka ambao watu tayari wameshajua kwa comedy, tulete nini ile tuwapate ladha nyingine huku testi Latitude sasa. Kwa hiyo ile Latitude ndani imebeba Machaliwa kwani unateseka, ule mziki tunaofanya ndani utakuwa na ile comedy.
Okay.
Yeah, kwani unateseka. Kwa hiyo Latitude na Machaliwa kwani unateseka ni pacha.
Latitude na kwani unateseka ni pacha. Talented yuko ndani ya Latitude?
Talented ni mwanafamilia.
Ni mwanafamilia. Kwa hiyo tukizungumzia kwa nini Machali Wateseka na Latitude ni package ambayo imebeba Machali Unateseka. That's why ndo tumekuja na Latitude is official kuitambulisha, na ndo mpaka unaona tumefika hapa Midundo Online is blessing.
Oh yeah.
Yeah.
Pakubwa sana hapo. Singapore, mzee wangu, producer na msanii wa kuimba, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Mikataba inakuwa na mambo mengi sana mzee wangu. Hebu pale Latitude pale tuna mikataba kweli?
Latitude kwa sasa bado hatujaweka mikataba, ila ndo mikakati inaandaliwa.
Okay.
Lakini Latitude kwa sasa hivi wasanii official au watu official ni wawili. Hao wengine wote ni wanafamily ambao wako karibu na sisi, tuna share idea.
Ah.
Kama Talented anahusika sana kwenye video zetu.
Okay.
Yeah, lakini mikataba inaandaliwa ambayo ni sisi wawili kwanza tutatia saini hapo.
Ah.
Baadaye kama kutakuwa na uhitaji wa kuongeza mtu anakandamiza mka ya.
Taongea. Ah. Sasa wasanii wawili ni wepi sasa? Boss.
Wasanii ndo wao unaona, niko na Singapore Beats, niko na Benchers.
Ah. Ah, okay. Kwa hiyo tumeamua kuchukua kwanza msanii na producer msanii, si
Yeah, ndo vijana wangu. Bwana.
Yeah.
ndio?
Bwana.
Mimi na kuna kitu kimoja ambacho huwa nakiwazaga sana. Ama mambo bwana yanakuwa makubwa, alafu ikishakuwa makubwa yanaweza kuleta baraka. Kwa nini tumefikiria kwanza na kufanya kwanza kazi before kwanza kuwaweka kwenye conditions za mikataba?
Unajua kila kitu huwa nasema unapokaa na, kwa sababu kwanza haikuwa ni rahisi. For the first time ambapo unakuja kumiti na vijana kukaa tayari na kuwa na chemistry nao, unajua kwamba kipi na kipi na tunafikia wapi.
Okay.
Kwa sababu ni passion yangu, nataka kuwaona wanafika mahala. Kwa hiyo nikasema kuna haja kwanza kukaa nao kuwashika.
Oh. Si unakaa Tabata lakini wewe?
Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja.
Si mnakaa Tabata?
Headquarter ni Tabata. Mimi mara nyingi ni mtu wa kuingia na kutoka.
Headquarter ni Tabata, ndio huko Kings Music ilipo Tabata huko. Wale akina Kili pia nayo ilikuwa hivyo hivyo, Alikiba ndugu zangu na washika nini. Kidogo tu ngoma mbili tatu mara hao Konde Gang.
Unajua hivi vitu bwana, ujue tukizungumzia msanii, nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila siku. Ya lazima ujue umetokea wapi, umefikia wapi, na lazima ujue namna ya kuishi na watu.
Okay.
Ya, kwa hiyo naweza kasema nidhamu ni kitu muhimu, na mimi vijana wangu nawajenga kwenye nidhamu.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Tuzungumzie mipango. Mzee wangu akuwepo meneja, sasa hivi kaja meneja sasa. Huyu hapo kaweka mzigo. Mipango ambayo mnayo kama nyie wasanii, meneja kasha implement kazi zake, mipango yake nini na nini, mipango ya wasanii iko vipi?
Mipango sasa hivi kwanza tunakuja na kitu kikubwa sana yani. Nadhani inabidi nifafanue hilo kwa kuwa manager yuko hapa, nifafanue. Tuna project soon yani. Sidhani hata kama wiki 2 zitaisha hivi au tatu, manager atafafanua zaidi kuhusu hiyo.
Ndio.
Tuna project na Kontawa huko, naweza kuhusika Mkojani huko ndani.
Ah, okay. Ah, ngoja na naimba siku hizi kumbe.
Kwa tunaweza tukaja, yani kuna project kubwa yani watu wakae watazame Latitude.
Kumbe umesema ni kuna comedy ndani.
Latitude.
Labda nimekumbuka sasa.
Hapo ndio umeelewa Machaliwa kwani unateseka na Latitude.
Nataka nisahau.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, yani kuna bonge moja la project linakuja hapo kusumbua hii dunia kidogo hivi, kama mazombi yametokea huko Ndiki hapo akatimba pale. Umeelewa?
Ah, bana.
Watu wanakuwa attention kukimbia sasa.
Okay. Bana pakubwa sana hapo. Sema wacha ni tubonge kidogo mzee wangu. Upo kwenye producer na unafanya kazi hiyo mzee wangu. Singapore, kutokea Singidani yani pale.
Yeah.
Ndugu yangu kamikaza na kwa Eleni ni Singida boy. Wacha tubonge kidogo mambo ya Singida.
Yeah.
Produce ulianza kuproduce lini mshe wangu?
Production ilianza 2015 ya shuleni, nilipokuwa shuleni kwenye laptop nini, lakini nimesomea mimi Singida huko huko.
Okay, da kitambo kweli. Ah. Una produce nini?
Kwa nilipomaliza shule huku kutua hapa rasmi ni kama 2016 hivi.
Ah. Ah, okay. Kujitafuta sasa.
Jitafuta sasa.
Ah.
Nikahaso nikaanza kwanza kwenda kwa Mwana Gangster na project vyangu ananisaisha hapo hapa hivi na hivi. Baadaye nikapotea kwanza, nikaanza harakati za mtaani kwanza, nikawa kama nimesahau muziki, nikaenda kwenye mishe za kubetisha betisha, nikapiga sana.
Ah, okay. Muziki. Shapiga sana beti zile. Hivi hujaathirika kweli kule kama stamina?
Hakuna kitu kama hicho. Sasa 2019 nikaja nikakutana na studio ya na Tundamani kwenye studio yake.
Eh. Ah.
Nilienda kama kutembea kwa rafiki yangu ambaye alikuwa ni official producer hapa.
Okay.
Katika kugonga gonga zangu midundo, Bro akanielewa. Kwa ye unaweza, nikafanya naye kazi moja ambayo imehiti sana inaitwa Chozi.
Unaweza. Umefanya ile?
Nimefanya hiyo.
Ah.
Akaja kunicheki, mdogo wangu, inabidi uje uwe producer wa pili hapa.
Studio
Nikaenda nikafanya naye hiti nyingi sana ambazo pia zingine zinasumbua, lakini baadhi ya hiti zilikuwa zinamaliziwa na T Touch ya.
Touch. Ah. Bwana, kihistoria fulani katamu hivi. Sema maisha na muziki ndio inafanya pia. So mwanetu anaitwa Singapore.
Yeah.
Ndio kutokea pande za Singida pale. Au big time sana kwa watu wa Singida pale. Tumetoa zao nini linasumbua. Lakini pia mipango ya wasanii ipo. Mipango ya meneja bwana mwaka huu sasa ikoje?
Ujue tumejipanga kwa sababu passion yangu ni music, mpaka nakaa na vijana kila nikiwatazama, yani naona kama yani inatakiwa niingie mzima tufanye vitu vya kueleweka.
Wekeze humo ndio.
Kwa hiyo project zipo, kazi zipo, kama wanavyokuambia. Mangoma mengi hapo store mzee. Yaani mpaka naamua kukaa hapa nasema lazima tufanye kitu.
Bwana. Okay.
Kwa hiyo project ni kubwa. Nafikiri baada ya kuitambulisha hii watu wakielewa Latitude ni nini, nachofuata ni ngoma, yani ni kazi zinafuata.
Tunaanza kazi. Tumezoea watu wanatambulisha muziki na kundi, lakini nyie mnatambulisha kundi bwana, sisi ni fulani fulani nini na nini, hapo kazi.
Ujue huwa kwa ufupi mimi kwa jinsi ambavyo natambua kwenye music, hauwezi kuja ukatambulisha kundi na muziki.
Yeah.
Kwanza lazima watu wajue nyewe ni wakina nani, mpo kwenye contact gani, mnafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku unapokuja sasa na music tayari wanajua Latitude wamekuja na kitu sasa ndio wale.
Ndo wale.
Ya, kwa hiyo ilikuwa sasa ni lazima tukae chini tuweze kuwaeleza watu kwamba si ni Latitude hawa ni wakina nani na tuna vitu gani.
Sisi ni akina nani?
Kwa hiyo this time ndo tumekuja na Latitude, kinachofuata ni ngoma mzee.
Okay. Oh yeah.
Yeah, yani ni ngoma, ni ngoma tu zinafuata.
Bwana, simesikia lakini kasema kinachofuata sasa hivi ni ngoma. Sema Neema bwana. Neema anatokea Arusha. Neema anatokea Arusha, huyu Grace sio anatokea sehemu gani? Lakini najua wote huko kwa Arusha, Machame Machame huko. Bwana Neema bwana katuni sana pande za Mbezi bwana. Of course, chali yangu natokea Arusha. Hivi ukisikia mtu Arusha kachoma nyumba hapa Dar es Salaam, of course kwa sababu ya mapenzi nini? How do you feel wakati unajua watu wa Arusha ni watu fulani hivi machali watafutaji sana?
Machali wa Arusha, machali kama wa Jamaika vile, maasili kama wa Jamaika wako kule wapendaji maugomvi nini nini. Ndo sifa yetu kubwa, lakini kwa hilo unajua ni katika maisha ni lolote linaweza likatokea.
Mtu kachoma moto sasa.
Kwanza kabisa tumuombe tu radhi dada yetu Nay, japo kafanya majanga kama hayo, sio kitu kizuri sana, lakini vile vile da kaskazini nasi tumezidi, itabidi tuwe cool yani, itabidi tuwe cool kwa kweli.
Okay. Sisi tunajua watu wa Arusha always hamko romantic. Sasa mpaka mnafikia kwanza kusoma kuchoma nyumba za watu, it means mapenzi yameanza kuwaingia tena, sio fedha.
Hamna, sio kwamba sisi hatuko romantic afu sio kwamba mapenzi yameanza kutuingia. Ukiangalia watu wanasemaga sijui mapenzi yameanzia Tanga, ila tendo lilifanyikia wapi? Chuga kwanza, umeelewa?
Oho, bwana wewe.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilishaumbwaga huko, afu huko ndo kikapelekwa kule, afu sisi tukapotezeaga, afu tukadili na makazi yani. Kazi kazi, yeah.
Bwana wewe.
Ehe.
Noma kweli mzee wangu. Sema haina noma. Tuache mambo ya kina Nay bwana au bwana. Mna kitu gani cha mwisho ambacho mnataka kuambia mashabiki zenu?
Kitu cha msingi sana ambacho mimi naweza kueleza mashabiki wa Latitude Social Network ni support, unajua. Na pia wategemee mziki mzuri, always mziki mzuri unaongea.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa sana, support yao ni muhimu sana kwenye music ya Latitude Family.
Ndio.
Yeah, hamna kitu kikubwa zaidi ya hicho kazi.
Bana sawa. Una mpango wa kuongeza msanii baadaye?
Kazi ujue Latitude inahitaji kuinua watu. Ni sehemu ambayo ujue vijana lazima tujitafute, tusapotiane. Kwa hiyo Latitude ni family, inahitaji wasanii wengi. Kwa hiyo wakiwa official kila kitu kitakuwa wazi.
Tutakuja hapa hapa tena.
Yeah, tutakuja hapa, mtatufahamu, kila kitu kitaenda poa.
Sawa, Instagram manager anatumia jina gani?
Instagram natumia Donald Richard.
Okay.
Yes.
Donald Richard ametumchia kwa ajili ya kazi tu, sio vingine.
Yeah.
Mzee wangu?
Yeah.
Instagram tumia jina gani?
Mimi natumia Singapore Beat.
Sema wewe hujasema neno la mwisho shehe.
Mimi nasema mashabiki watusapoti pia.
Kwa upande wangu mimi ni msanii pia ni producer. Kuna wasanii kibao kama watataka kufanya kazi katika Latitude ofisi zetu, maana sisi tunatengeneza pia midundo ya watu wengine.
Ah, okay.
Ya wanakaribishwa kutengeneza hiti.
Ambapo wapi sasa hapo?
Ambapo ni Ubungo Msewe, hapo studio ipo pale.
Location?
Ila si location yetu ambayo headquarter ni Tabata, but kikazi za studio na nini Ubungo pale Msewe.
Tabata. Kwa hiyo tukitaka mziki ni Ubungo Msewe.
Yeah.
Ofisi tunawataka Latitude ni Tabata, si ndio?
Eh.
Si ndio boss?
Yeah man, yeah man.
Sawa, mzee wangu. Tuanze tu neno la mwisho. Chuga moja.
Si tuko full kama hivyo, tunaomba watu wa support Latitude yani. Ukitaka kwa mfano kuwapata Latitude unaingia pale kwenye mabio, unaweza ukaingia Benchazi 1 pale Instagram, una dere, ukiingia YouTube kule utasearch Latitude, utasearch Benchazi pia. Vile vile ukiingia utasearch Donald Richa manager hapo, unaingia bio pale unaweza ukampata kuhusu mambo ya Latitude. Ukiingia tena Singa huko kwenye page ya Instagram Singa Full Beat, unapata bado utapata mambo yote kuhusu Latitude, ma update yote huwezi kukosa.
Okay. Bwana noma sana, ma update yote tunaambiwa huwezi kukosa kwa hisani ya Benchazi. Big time sana kwa mwanangu wote ambao ulikuwa unaangalia show for this mwanangu Mimi Tanzania. By the way ni kwamba niko na Eco Sana. Big up sana kwa Eco Sana bwana Sidea. So kama unataka hot sitters, unataka kupanga ofisi yako ni kadi nzuri moja ambayo tutumia free wifi, utakunywa chai nini na vitu vingine vingi sana. Check na Sidea kupitia Instagram, tumia Sidea Tanzania, lakini pia check na Eco Sana Terrace kupitia Instagram pia. Mchongo na kwa Mbezi Beach ndio sehemu pekee ambapo unaweza kupata hawa jamaa. Tanki bovu fulani hivi, lakini sehemu karibia kabisa na Shamo Tower, so mtaa unaitwa mtaa wa Twiga. Unaweza kufika namba 5 usifikie ambao unaweza kupata hawa jamaa. Jina langu kabisa ni Seba Tanzania kupitia Instagram, jina hilo hilo moja Twitter na Facebook, lakini pia tunatumia midundo_online kupitia Instagram, Midundo Online Media kupitia YouTube. Hicho ambacho tumekifanya hapo utakipata huko, lakini pia so Midundo Radio kupitia Facebook pale. So tucheki na tusikilize always 24/7, tutasema ngoma, groove, muziki mzuri, Afrofusion kupitia www.midundoradio.co.tz. Always muziki unakuwa ni mwingi sana. Kemi anakupa nyuma kamera, hawezi kuachia wewe, unaweza kuenjoy vitu vingi sana. Mimi Seba Tanzania once again, haki za msanii unaisikiliza kupitia Midundo Radio kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, so saa 1:30 usiku mpaka saa 3. Ndio kuenjoy.